اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu jalla jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watukufu kokote pale mlipo, tumerudi tena kwenye mti wetu, mti mkuu. Tulisema mti huu huwa waitwa mti mkuu kwa sababu kwanza ni mti ambao unatumika kila sekta, wachai wanaotumia, waganga wa kishirikina wanaotumia, na pia mti huu hata matabibu wa kawaida, hata matabibu wa kisuna, wale watu wenye kufuata tiba ya kisheria pia wanaotumia kwa sababu ni dawa. Tukasema tutakuja kueleza katika kipindi kinachofuata kwamba kwa nini mti huu unapokuja kuchuma lazima uwe na udhu, na kwa nini mti huu unapokuja kuchuma lazima useme bismillahi. Watukufu Waislamu, hiyo ndiyo mada yetu, na pia tukasema tutakuja kueleza juisi yake na nini, kama huko mbele tutapata wasaa au tutatangalia kipindi chingine, basi tutakuja kueleza kuhusiana na juisi yake ukitengeneza. Na mizizi ya mti huu pia ni dawa. Unachimba mizizi yake kisha unachemsha yale maji yake, unakunywa. Tutakuja kueleza ni dawa ya kitu gani, lakini leo kilichonileta tena katika mti huu hapa kwamba tumesema kwamba mti huu utakapokuwa unataka kuchuma kwa tukio lililokutokea la kulishwa kitu, unatakiwa asubuhi ile kabla hujaenda kusali, na makusudio ya kutokwenda yani kwenda kusali, yani kwamba kabla hujaenda kusali. Alafu kuna kitu nataka nikikumbusha hapo. Wenda sangine tukio hili limekukutia labda ugenini, na kama unajua imekukutia ugenini, kuna ukakuta ukaona uhakika kwamba mibahazi ipo karibu, basi chonde chonde asije akakusemesha hata mwenyeji wako asubuhi. Amka, ikiwezekana sijue, asikusemeshe kwa chochote, kwa sababu katika masala ya kishirikina yalivyo, akikusemesha jambo au akikutolea salamu, mfano kama ni mbaya ndo yuko mle, basi inakuwa ni mtihani utakapoenda kuchuma hii dawa, ili dawa ikakubali. Yawezekana mmoja aliyekulisha ni yule anayetaka kukusemesha. Kawaida ya washirikina, yeye akipatwa na tatizo alafu akawa ameshikwa, ukimsemesha ndio umemfumbua, na akikufanyia ubaya wewe, ikiwa ni mtu wa kwanza kukusemesha ndo amekufunga zaidi. Haya, tuyawache huko sasa, twende katika pointi yetu. Watu watashangaa inakuwaje namna hivyo. Hata mshirikina umesoma dua vizuri, ukasoma dua alafu then katika ile dua yeye likaja likamtandika kikampata kitu, basi mara nyingi yule kiliompata humtafuta yule aliyosoma dua ndio aje. Yaani wewe kitendo cha kwenda tu pale ukimsalimia asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, vipi hali yako, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio shughuli imeisha hapo, na anaweza akawa mzima muda huo huo. Hii ilishawahi kutokea miongoni mwa masiku. Rafiki yangu alikuwa na dada yake anaozesha. Sasa mama mmoja akaenda kwenye ile harusi, akataka kwenye ile harusi waje waharibu, yani wamtie maradhi bibi harusi, yani kuja kuharibu. Kuna watu wanakuja kwenye mashughuli, lengo lao ni kuharibu tu pale kwenye shughuli, aidha msiba, aidha harusi au shughuli yoyote. Yeye anakuja pale, anakuja kichawi tu, aharibu tu pale, abomoe, khalas. Sasa kabla ya hapo, yule rafiki yangu simtamtaja jina, akaniambia maalim bana, shughuli ndio shughuli tu, tuwaomba utufanyie dua. Basi tukaja yule bibie tukamsomea surati Ra'd 7 na tukamsomea surati Yasini, 7. Alafu tulipofika pale wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wayursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Basi tuliparudia sana sehemu hiyo, alafu tukaparudia na kile kipande kinachosema lahum adhabun fil hayati dunya wala adhabu al-akhirati ashaq wa ma lahum min Allahi min waq.
Tukarudia sana hizo sehemu, alafu katika surati Yasin tukarudia sana pale waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, then tukampa na yale maji ya dua. Baada ya kumsomea hizo sura, ilikuwa harusi kama ni siku mbili mbele, yule bibi harusi ndo tulimsomea hiyo dua. Ilipofika usiku wa harusi mnamo saa 3, mama mmoja wa kichawi, na amekufa huyu mama Mwenyezi Mungu amsamehe huko alipo, na amekufa, tunamwombea dua kwa sababu alikuwa Muislamu lakini mchawi. Yeye akaenda sasa kutaka kufanya majambo yake, alipigwa na mzinga mmoja, kishindo alichopigwa nacho pale ndani, wale watu wote wa pale walishtuka, walishtuka, wakamchukua yule mama. Umeona sasa mpaka nataka nitoke kwenye mada ya mbaazi, matokeo yake nitachelewa hapa, lakini nishaianzisha mada, lazima niifikishe tu mwisho. Wakamchukua yule mama wakampeleka hospitali. Hospitali ilikuwa, sitaki nihitaje jina hiyo hospitali, sija kasema mashehe wale walisoma dua ndio maana ndugu yetu akafa bure. Sasa si mchawi. Sasa walipompeleka hospitali akapimwa pressure, pressure ikaonekana iko juu sana, pressure iko 200. Basi akatungikiwa drip, akapewa dawa za pressure na nini, baadaye akatulia, lakini baadaye ikapanda tena, mwisho akapoteza na fahamu. Cha ajabu, mgonjwa mwenyewe kwa kauli yake, mgonjwa kwa kauli yake anasema kama kuna shekhe anaweza kuja kuniombea dua, sijui walinijua jua vipi. Waliwalazimisha wale ndugu kwamba bana, kuna ustadhi ambaye anafanya dua unamfahamu? Wakamwambia huyu rafiki yangu, huyo ustadhi ndo tunamtaka, mgonjwa anamtaka huyo aje kumwombea dua. Basi yule rafiki yangu akawa ananitambia, akaniambia bana maalim, nitakulipia taxi, nitakulipia kila kitu na kuomba uende ukamfanyie dua huyu mgonjwa. Ndugu mtazamaji, mimi nikawa nazungusha kulia kushoto kwa sababu nilikuwa nishajua nini kilicho kinaendelea. Mimi nikasema hivi, mtafuteni shekhe eneo la karibu aende akamwombee huyo mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe anasema sitaki shekhe yoyote, nataka huyo huyo ustadhi wa rafiki wa huyu ndio namtaka aje kuniombea mimi dua. Nikamwambia yule bwana, sikiliza shekhe, huyu ambaye nakwambia ananitaka mimi kuna jambo hapo kwa sababu kama mtu anaye mwenye shida na kadhikikwa, ukimwambia mimi ndo nasema ustadhi wote karibu aende akaombewe, lakini mgonjwa hataki, anasema namtaka yule yule ndo aje kuniombea. Sasa hiyo ni mada nitaka kuitoa kwamba ukikuta umesoma dua ukakuta yule mtu mbaya kaja kapatwa na tatizo, kamwe usiende kumsalimia yule mchawi. Ukimsalimia ndo ushamaliza, anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Na ukimwambia bana, inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, basi ugua pole, au ukampa tu ishara yoyote ya kheri, basi fahamu ya wazi mshirikina yule au mchawi yule ndo ushamtoa kwenye matatizo, na kutoka hapo atakuwa mzima. Ushanifahamu vizuri eh? Sasa ndio maana nikakwambia mti huu unapoenda kuchuma, jitahidi amka alfajiri, ikiwezekana usipate mazungumzo hiwar yoyote, yani mazungumzo ya mtu wa aina yoyote. Ndio maana nataka uamke kabla ya swala mapema, nenda kachume huu mti. Hiyo nilikuwa katika tu kukupa faida ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Pointi ilikuwa kwamba kwa nini mti huu lazima uchume hali ya kuwa una udhu, na kwa nini unapokuja kuchuma mti huu lazima useme bismillahi, lengo ile dawa iende kukubali. Ndugu mtazamaji, faida inayotaka nikupe kwamba majini, hata majini wa kichawi wanapenda kukaa katika mti huu. Si majini wa kichawi, hata wachawi wenyewe hujificha kwenye mti huu, na wanahusika 100% kuja kukuletea uchawi ukakuingia katika mwili wako, huwa wanatumika majini. Na hata wale wachawi wenyewe wakishakufanyia kitu kibaya huwa anakuangalia, kwa sababu wanajua kwamba akienda kuchukua mti fulani, ule uchawi wangu nilioutia pale utakufa. Na yeye uchawi ananunua kwa gharama. Unafahamu kwamba uchawi unanunuliwa. Kashanunua uchawi wake wa milioni, ndo kaja kukuingiza wewe tumboni, alafu wewe unakuja kuubatilisha kwa majani 7 tu ya mbaazi, utakuwa umemtia hasara. Ina maana yule anakufuatilia mpaka aangalie zipite siku 3. Ikishapita siku 3 hujawahi kwenda kuchuma huu mjani kunywa, sasa hiyo sihiri itaanza kukutafuna vibaya mno. Ndio maana wale wachawi unapokwenda na kukagua, mara nyingine anaweza kwenda kubana kwenye mti ule ule unaoenda kuchuma wewe, au akamtuma shetani wa kijini akaenda kukaa kwenye mti ule ule. Wewe unaweza ukaona unachuma majani ya mbaazi, kumbe unachuma majani mengine. Ndio maana faida nayokupa kwamba unapokwenda kwenye huu mti utake msaada pia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kutakuwa kuna jini anataka kuharibu hii dawa, Hata kama kuna sahiri anataka kuharibu hii dawa, kwa utukufu na uzito wa bismillahi, wewe utafanikiwa kwenye tiba yako, na huyo jini hataweza kuharibu, na huyo mshirikina hataweza kufanikiwa vitimbi vyake. Ndio maana nataka utie udhu, alafu then useme bismillahi na uchume haya majani 7, kisha utayatafuna kabla hujaenda kuswali sala alfajiri au kabla hakujapambazuka. Kunywa, tafuna, chukua na maji, sukumizia, khalas, hapo utakuwa ule uchawi uliorishwa tumboni utakuwa umebatilika. Hii ndugu mtazamaji, nitaka nije nikupe faida ya bismillahi na faida ya kuwa na udhu katika kuchuma mjani huu. Hichi nilitaka nikufahamishe, nadhani tutakuwa tumefahamiana vema. Kama kuna mtu atakuwa na swali lolote, atakuwa na chochote kwenye komenti unaweza ukatuuliza hapo. Naam, kama utakuwa na jambo la private unaweza kutufuata inbox kwenye WhatsApp, pia unaweza ukatuuliza. Hii faida ichukueni, msidharau. Ile miti ya tiba mara nyingi majini wale wakorofi, mashetani wale wa kijini au majini wabaya wanakwenda kukaa pale pale, lengo wewe usifanikiwe. Aidha kama ndo jini yuko ndani ya mwili wako, anaweza akatoka kwenda kujibana pale akakubadilishia, kwa sababu unapochuma pale jini huwa haonekani. Sasa unapochuma na unaona unachuma mjani huku, kumbe anakuchumisha mjani mwingine, ukienda kutumia ukubali. Na ndio maana unatakiwa kwenda katika huu mjani au huu mti au huu mti mkuu, nenda kwa bismillahi na udhu uliokamilika, utanufaika wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Nikutakia utazamaji mwema, na wakumbusheni kwa wale wenye gharama zao wanakusudia kuchinjisha katika Idul Hijja. Alhamdulillah, tuna mbuzi mpaka sasa 10. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe wale wote waliotusikia, na wewe hujachelewa, fanya hima twende tukachukue mbuzi wengine insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakulipa kila la kheri, kila unyoya mmoja thawabu 10. Mbuzi ana manyoya mangapi? Usiache fursa hiyo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.